Yes, mambo vipi mwanamichezo, kuelekea mchezo wa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba dhidi ya Al Ahly. Simba ambao wapo kwenye kasi kubwa ya kuhamasisha mashabiki wao kujitokeza kwa wingi kuisapoti timu yao siku ya tarehe 29 ya mwezi Machi 2024 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo wamedhamiria kuitafuta nusu fainali kwa mara ya kwanza. Wamekuwa wakiishia kwa kipindi kirefu katika hatua robo fainali. Sasa mwanachama na mpenzi wa Simba Sports Club Mwina Kaduguda, Simba inasajili wachezaji wa Ndondo Cup. Huwezi kumtoa Jean Othos Baleke, Moses Phiri, utuletee Jobe, sijui Fred Michel. Wana Simba wasione uoga kusema hapo uongozi umeteleza, hata kama wanataka kwenda nusu fainali au kuchukua ubingwa Afrika, lakini ndio center forward Fred, midfield Jobe, sijui Baba Kasal. Jamani, hapa Simba tumepigwa na kitu kizito, na hawa wachezaji ni wachezaji wadogo mno, wachezaji wa kucheza Ndondo Cup. Hawa wachezaji hawa ukienda Tandika Mwananyamala, watoto wa kihuni, sisi ambao tumecheza mpira and katika level ndogo, mashindano haya ya Ndondo Cup wapo kama utitiri. Mwina Kaduguda akizungumza katika kipindi cha michezo na akigusia sakata la wachezaji wa Simba Sports Club, hasa safu yao ya ushambuliaji ambayo kwa sasa inaongozwa na Fred Michel, nyota ambaye amesajiliwa kutoka Zambia kwenye kikosi cha Green Eagles, na sasa pia anamgusia Pa Omar Jobe, nyota ambaye amesajiliwa kwenye kipindi cha dirisha dogo la Simba kuja kuchukua nafasi mbili kwa wachezaji walioachwa, Jean Othos Baleke aliyetimkia Libya na Jenerali Moses Phiri aliyerejea nyumbani kwao Zambia. Mwina Kaduguda amekataa kabisa kutokana na viwango vya hawa wachezaji ya kwamba hawawezi kuwafikisha pale ambapo wanahitaji, licha ya kuwa timu yao ina malengo na matamanio makubwa ya kufika hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na kibarua kigumu dhidi yao kinachofuata ni dhidi ya mabingwa watetezi na mabingwa muda wote wa kombe la klabu bingwa barani Afrika Al Ahly Machi 29 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa majira saa 3 kamili usiku. Nini maoni yako kuhusu alichokisema Mwina Kaduguda? Unaunga maneno yake au haungani naye kwamba hawa ni wachezaji wa Ndondo Cup?